Serikali imelitaka shirika la ndege nchini ATCL kujiendesha lenyewe badala ya kutegemea msaada toka serikalini, na kwamba kwa sasa shirika hilo la umma linaonekana ni mzigo kutokana na kushindwa kulipa mishahara ya wafanyakazi wake. Tujiunge na mwandishi wetu David Ramadhan kwa taarifa zaidi.
Waziri wa Uchukuzi Dr. Harrison Mwakyembe amewaeleza wafanyakazi wa shirika hilo jijini Dar es Salaam kuwa kwa sasa serikali imechoka kuibeba ATCL yenye umri wa miaka 35 na iwapo itashindikana kujiendesha kibiashara inaweza kufikiria uwezekano wa kulifuta. Dr. Mwakyembe akizungumza kwa hisia kali ameahidi kufukuza mtu yeyote atakayeshindwa kufanya kazi zake ipasavyo ndani ya ATCL na kuongeza kuwa wizara haitaendelea kuona pesa zilizotengwa zinatumika kwa ajili ya kununua magari ya kifahari au kuingia mikataba mibovu isiyo na tija kwa shirika la ATCL.
Maamuzi yetu yana tija kwa ATCL. Tunahitaji ndege zetu. Ndege za kukodisha zina tija gani? Tukipata leo ndege mbili za Bombardier kama tulivyoagiza, ndio kwa mara ya kwanza mtaanza ku break even.
Akizungumzia kuhusu uamuzi wake wa kumsimamisha kazi aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa ATCL, Dr. Mwakyembe anaeleza zaidi.
Kitu cha kwanza nakumbana nacho, hata ajira yake haikufuata utaratibu. Chizi alikuwa amestaafu na amelipwa mafao mwaka 2002 ATC. Upo utaratibu wa serikali kumrudisha mtu aliyestaafu kwenye huduma ya umma, haukufuatwa. Unapomteua CEO lazima upitie mchakato wa upekuzi, ile vetting haikufanyika. Na hili shirika sensitive. Oh, ameonewa. Wewe unafikia ameonewa, toka.
Kwa mujibu wa Mwakyembe, kuna baadhi ya ubadhirifu ambao umekuwa ukifanyika ndani ya ATCL, ambapo miongoni mwake ni kuwapeleka maafisa wawili nchini China na kukaa huko kwa ajili ya kusimamia ushonaji wa sare za watumishi wa ndege na kuligharimu ATCL zaidi ya shilingi milioni 78. Shirika la ndege Tanzania ATCL lenye wafanyakazi 201 lina ndege moja tu inayofanya kazi kwa sasa. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.